Alisema hivi, mtu mmoja ana kondoo 100 akapotea mmoja. Je, hayuko tayari kuacha 99 akapata mmoja? Si ndio anafuatilia yule mmoja, si ndio?
Yuko tayari.
Sasa hawa mabwana wamefanya agano na Mungu, na maana yake wakikengeuka, dunia ijue adhabu hii ni kutokana na kukengeuka.
Kengeuka.
Tuko pamoja? Kwa hiyo ninachokifahamu sasa, ukumbi uko wapi?
Amen.
Nyumbani. Wangeniambia wapi kule, ningewaambia sawa, ninakwenda na mimi mpaka mwisho. Nikiona tu tofauti, biashara inaisha. Nina utaratibu huu. Wewe ukiona watu wanaendelea na shughuli zao za duniani, ninawachomoa wale maharusi tu, alafu wale nawaacha wanaendelea na shughuli zao. Kutakuwa na ubaya? Ninawachomoa tu wale maharusi. Nyinyi wengine mnaotaka mnaendelea. Kwa sababu najua kinachoweka si rahisi, si ndio rais anayewekaka maukumbi yale. Sasa tunamchomoa rais pamoja na mke wake, wanaondoka, wanabaki wale wanaoendesha zile shughuli. Mimi nafikiri linakuwa liko vizuri, si ndio? Tuko pamoja, tumepatana. Kwa hiyo naomba kwa hili tuwe tumeelewa wote kwamba jamani, Mchungaji John ndio alivyo, tumbebe na matatizo yake ya kuchanganyikiwa, si ndio? Liko vizuri. Asante sana. Nafikiri kwa hili limekaa vizuri, tumekubaliana. Jamani, hapa akitaka nini hapa tunaruhusu happy birthday zinafanyiwa hapa kanisa.